Baiskeli kwa muda yote atakuwa duniani.
Katika boma la Jackson Engefu, eneo la maili 4, kilomita chache kutoka mjini Eldoret, tunakumbana na Jackson Engefu akikagua kiti cha magurudumu, matunda ya uvumbuzi wa zaidi ya miongo miwili. Wito uliomjia baada ya kutafakari kuhusu hitaji kuu la vifaa vya kuwabebea walemavu. Jackson amekuwa akitafiti jinsi ya kuboresha kasi ya kifaa hiki, lengo lake likiwa kuhakikisha maslahi yatakayetumia yamekidhiwa ipasavyo.
Wale wa vilema vile wanasumbuka kwa mlima ama kwa matope, unakuta kwa matope mpaka aite mtu akuje amsukume. Na hii vile nilitengeneza kwa matope, utapita kwa matope wewe mwenyewe na huwezi kusukumwa na mtu. Wewe utadrive mwenyewe. Slow yake, speed yake ni 5 km per hour. Yaani unaweza kutembea na wewe tu tukiongea na wewe una drive very comfortable. Kama umekaa very comfortable vile niko hivi. Ukitaka kushuka hakuna mtu atakubeba, ata anakuweka kwa baisikeli. Wewe utashuka mwenyewe tena utapanda mwenyewe.
Kifaa hiki ambacho kimetengenezwa kwa aina mbalimbali ya vyuma vinamrahisishia yeyote anayekitumia, hasa kwa watu wenye ulemavu.
Na kama hapa town unaweza kuona mama ana mtoto mdogo na amekaa kwa hiyo kiti na hakuna mahali mtoto anaweza kaa, kwa sababu mtoto akikaa hapa anaweza kuenda sehemu zingine agongwe na baisikeli ama agongwe na gari. Sasa yangu hii ni ka design ambapo kama anauza peremende ama anauza kitu yoyote ambaye inaweza tosha hii toolbox, anaweza kuweka kwa toolbox na mtoto yake akae hapa.
Aghalabu majirani na marafiki humshangaa ni kwa nini alibuni kifaa cha aina hiki kinachohusishwa na mikosi kwa jamii.
Anashutuka ananiambia, "Hey, na wewe kwani umeleta hapa wheelchair kwa nini ya watu wa vilema?" Sasa mimi nacheka tu, unajua watu wengi sanduku ya maiti na baisikeli ya kilema watu hawapendangi sana kuiona, hata kukalia. Hata ukimwambia kalia hii atakwambia ngoja kidogo. Lakini mimi sababu najielewa na mimi naelewa maneno ya dunia, ambapo ukikalia hii ama ukitengeneza huwezi kuwa kilema.
Engefu anatumaini kwamba siku moja nyota ya heri itamwangazia na kuwa mjasiriamali wa viti vyenye magurudumu kote duniani.
Shirika fulani iniambie baisikeli hizi tunataka ama unaweza kutengeneza iuzwe mahali popote au watapata market, kwa sababu hata mimi saa hizi ukiniambia kupata market ni ngumu. Shirika linakuwa rahisi ama serikali.
Ukiona vyaelea jua vimeundwa. Jackson Engefu ameshughulikia kifaa hiki kwa zaidi ya miaka 20 sasa. Sasa ni jukumu la wadau husika hasa katika sekta ya uvumbuzi kutathmini utendakazi wa kifaa hiki. Elvis Kosgei, KTN News, kwenye makala ya Teknohama, kaunti ya Uasin Gishu.